Imetoka katika midomo yetu, tukiona yale ambayo wewe uko na yale ambayo Bwana unastahili ndani yake, tukiona ya kwamba katika yote wewe unastahili ndani ya yote. Ndiyo maana Mungu, tunapokaribia neno lako, tunataka Bwana ukazungumuze na nafsi yetu ili atulete tena kutangaza uzuri wako katika ulimwengu huu. Baba, utabariki kila mmoja wetu ambaye amepata nafasi na neema kubwa kuingia katika nyumba hii kwa asubuhi kwenye kongamano hii, ya kwamba umetuita tusiogope, bali tuamini ya kwamba wewe yuko. Ndiyo maana Mungu, tunakaa katika matumaini hii makubwa, tukijua ya kwamba bado tumaini lipo kwa sababu wewe uko, Jehova. Roho Mtakatifu, asante kwa uzuri wako, wewe ambaye unayetugawia vipawa aina mbalimbali, na haya yote ni kwa ajili ya mwili wa Kristo upate kujengwa. Tunashukuru kwa sababu ya asubuhi, Bwana, huduma yote ambayo imekwisha kutumika yametangaza uwepo wako Roho Mtakatifu katikati yetu katika kugawa vipawa mbalimbali. Waimbaji wametangaza uzuri wako, hata mwongozi ametuelekeza. Na Bwana, asante tena kwa wakati huu tunapoenda kwenye neno lako. Bariki kila mmoja wetu, fahamisha kila mmoja wetu kujua mapenzi yako, maana tunaomba ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Asante sana. Taweza kukaa. Kwa wale ambao hawanifahamu, mimi ni Reverend Pasteur Kalipi na ninatoka kwa kanisa la 55e CFC pale MGL pa Polyglossa, na ninakuwa msimamizi wa kanisa la Kristo hapa kwa mji wa Butembo kama presida wa SSC kwa wakati huu. Wache wapendwa, tuweze kuingia katika neno la Bwana. Kwa wale waliokuja na Biblia watachukua Waroma sura 12, Waroma 12, utakuwa na mstari wetu wa kwanza hadi 2. Kwa siku zile chache ambayo nitakuwa nanyi, ni pale nitapitia, nitakusii kwa upendo wa Yesu Kristo, usinikimbie. Wache tuende pamoja ili tuelewe nini Mungu anataka kwa maisha yetu. Na mwalimu wetu Bishop Ezekiel yeye ataendelea na somo ambayo inasema usiogope lakini uamini. Na mimi nitakuwa na somo ambayo inasema maisha mapya katika Yesu Kristo. Maisha mapya katika Yesu Kristo. Basi tutakuwa na usomi katika Waroma 12 verse ya kwanza na ile ya pili, na nitasi wenyewe walikia na watoto kuwachunga kwa sababu mimi ni mwalimu sasa. Asante. Kwa sababu hii ndugu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu mtoe mili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na maana. Na msifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Narudilia usomi hii, hata usahau yote, usisahau wa Roma 12 verse ya kwanza hadi 2 inasema hivi: kwa sababu hii mkato, ndugu mkato, ninawasihi nyinyi, wanaweka tena mkato, kwa rehema za Mungu mkato, mtoe mili yenu iwe zabihu iliyo hai mkato, takatifu mkato, ya kupendeza Mungu mkato, ndiyo utumishi wenu ulio na maana nukta. Na msifananishwe kwa namna ya dunia hii mkato na nukta, Lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu mkato, mpate kujua sana mapenzi ya Mungu mkato, yaliyo mema mkato, ya kumpendeza mkato, na ukamilifu nukta. Kwa nini ninaweka hizo mkato na nukta? Ni kwa sababu nataka uweze kujua mwandishi wakati anaandika kitu alikuwa na kusudi. Na wale ambao wamesoma masomo hata ya msingi wanasema ukikutana yale maalama mkato, ukikutana yale nukta, ukikutana yale ulizo, ukikutana yale nukta ya kushangaa, yote yanaongea, yote yanazungumuza. Mama, chunga mtoto yako, mimi napenda kimya sana. Kwa hivi wapendwa, wakati huyu Paul anaandika maneno haya, anayaandika na kusudi kubwa ya kutaka kutangazia wale walioamini waanze maisha mapya pamoja na Yesu Kristo. Ama kwa neno lingine tunaweza kusema Paul anatuita katika maisha ya Kikristo inayostahili. Maana yake nini? Inaweza wezekana uwe Mkristo la kwa hali ya kujiita juu uliingizwa kutokea jamaa, umezaliwa ndani ya jamaa ya Kikristo, na kwa sababu umezaliwa ndani ya jamaa ya Kikristo na wewe unaitwa Mkristo juu unaenda kanisani ya Wakristo, lakini mpaka pale hauyakuwa Mkristo sawasawa na wandugu yetu ya Athene ambao hawakujipatia jina ya Ukristo, lakini maisha yao mapya ndiyo ambao yaliwafanya waitwe Wakristo. Na katika neno hii ambayo ninafuatilia hapa, kama unasikia Biblia namna mwandishi anaandika, anaanza na neno, anasema kwa sababu hii mkato. Neno kwa sababu hii iko neno kusema ya kwamba kuna yale ambayo yaliyotangulia. Hauwezi kusema kwa sababu hii na kuna mahali umetoka. Kuna maneno ambao yalitangulia sura hii ya 12. Ndio maana anasema kwa sababu hii. Ni kama anataka kufunga mawazo ambao yalitangulia. Ndio anasema kwa sababu hii. Kwa wale ambao tulikomaa kwa wakati wetu, ulikuwa mkimaliza kukula chakula ya magharibi, ya jioni ama ya usiku, hamtaenda lala kama hamyaingia kwa hadisi njoo. Na katika hadisi njoo mkianza kuongea, kwa mwisho tasema echalekiri ama kwa sababu hii. Mnanielewa pale? Tatizo ambao tunayo kwa siku zetu, mara nyingine tunasoma Biblia tukirukaruka. Na ndio nashukuru muongozi alisema ndani ya maombi ya kwamba tuombee wale ambao wanatoa injili iliyo hai, injili ambayo haiyachanganyikiwa, injili ambao hauchukue tu verse ili uanze tu chambo cha watu wengine kuparata watu. Injili ambao unaanza tu kisha unaanza kuambia watu mtabarikiwa, mtaenda mbinguni, mtaolewa, mtafanya hiki, toa hivi, fungo la 10. Hiyo si injili. Maana yale ingine yote mtabarikiwa, imeandikwa, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na vingine vyote vitaongezeka. Hii haiombe hata makelele, haiombe hata kubakia kusema Bwana unikumbuke Bwana. We tafuta kwanza nini? Ufalme wa Mungu. Na unatafuta kitu ya pili nini? Haki yake, na kisha vingine vyote vinajileta. Mengine yote ni makelele. Na kwa sababu Paul alisema kwa nyakati hii ya mwisho wenye watakuwa masikio ya kuwasha watafurahia mafundisho ambayo haina misingi hata ndani ya Biblia.
Na juu ya hii watabebewa, na juu ya hii watanyang'anywa vitu vyao. Ndio naona hapa Paul wakati anasema kwa sababu hii, neno sababu hii inatokea ndani ya sura ya kwanza hadi sura ya 11 ya kitabu ya Waroma. Manake ni kusema nini? Katika sura ya kwanza Paul anajaribu kuonesha uwezo wa habari njema ndani ya maisha ya mwanadamu, namna gani inabadilishaka, namna gani ina nguvu ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa sura ya tatu Paul anajaribu kuonesha upotevu ya kila mwanadamu, na sura ya sita anajaribu kuonesha namna gani wote waliompokea wanaweza kuwa tena kupata neema kutoka kwa Bwana. Lakini ukiangalia hizo sasa kwa sura ya 11 ni mahali ambapo sasa Paul anakaza juu ya kuonesha ya kwamba kulikuwa wale waliowatangulia waliopewa neema, ni Israeli. Walipewa neema ya kuitwa wana wa Mungu, na walipewa neema ili wapeleke habari njema kwa mataifa. Lakini sikia Yohane sura 1 verse ile ya 11 na ya 12. 11 nasema alikuja kwao, lakini wao hawakumpokea. 12 nasema lakini kwa wote walioamini Yesu Kristo aliwapa nini? Uwezo wa kuitwa nani? Wana wa Mungu. Ndio wale walioamini jina lake. Haleluya. Sasa hawa watu kwa sura 11 kwa Waroma, juu leo niko naweka msingi, alikuya kwao na wao wakadharau. Na sura hii ya 11 inasema ya kwamba ni kwa neema tu juu hao waliomkataa sisi mataifa tukaingizwa, haleluya, tukashimikwa, haleluya, tukawa greffier kwa hiyo tawi kubwa, ili tuitwe nasi wana wa Mungu, haleluya. Na sasa hii kwa sababu hii ni kwa sababu maisha ambao hawa watu wanaishi wakisema wanaamini haifanane maisha mapya katika Yesu Kristo. Na kunielewa vizuri, tuende katika Waroma sura 1. Ndani ya Waroma sura 1 inatuonesha wazi kwa verse ya 8 ya kwamba hawa watu ambayo Paul aliweza kuandikia, aliandikia watu gani? Verse ya 7 inasema kwa wote walio kwa Roma, wapenzi wa Mungu walioitwa kuwa watakatifu. Haleluya. Tunaitwa kuwa wanani? Watakatifu. Na wakati mshakulu hayati Kalumela alikuwa anasema Mkristo anapasha ishi utakatifu, wengi walipinga hiyo mafundisho, lakini ndiyo ukweli. Ukubali ukatale, ndio ukweli. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa wote walio kwa Roma, wapenzi wa Mungu walioitwa kuwa watakatifu. Sikia ile maneno pale, eh? Localisation ya watu wenye Paulo anaandikia wako Roma. Ya pili ni watu gani? Ni wapenzi wa Mungu, ni wana wa Mungu, ni watu ambaye Mungu anapenda. Maana Mungu ni mwenye kupenda watu wake, ni wapenzi wa Mungu. Lakini hao wapenzi wa Mungu, Biblia inasema walioitwa kuwa watakatifu. Tumeitwa juu ya maisha mapya ya kuwa watakatifu, maisha mapya ya Kikristo. Unapoamini Yesu Kristo unaingizwa kwenye maisha mapya, na maisha mapya hii ni kupokea utakatifu wa Mungu. Ndio naona hapa nasema neema iwe kwenu na salama kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo mnaelewa yenye anasema pale. Ya kwanza, neema iwe kwenu. Kwa nini anatumia neno neema? Ni kutaka kusema tunaishi kwa neema. Tunafanyishwa kuwa watakatifu kupitia kazi ya neema. Neema inatuikalisha katika umungu wake. Haleluya. Bila neema hakuna maisha ya Kikristo. Bila neema hamungestahili. Lakini juu ya neema, haleluya. Na wenyewe wamegundua nguvu za neema ni watu wenye heri. Maana yale ambayo neema inatupatiaka dunia haiwezi kutupatia. Neema inatuhesabiaka haki na kwenye ungeitwa haki. Neema ya Mungu. Na ukianza tembea ndani ya hiyo nguvu ya neema, oh haleluya. Juu neema peke yake inaweza nipa ustarehe. Na neema inaweza nipa nafasi. Neema inaweza nikalisha na wenye singeikalaka nao. Neema inaweza niheshimisha kwenye ambapo singeheshimika. Neema haijali umezaliwa wapi. Neema haijali unatoka wapi. Neema haijali jina ya jamaa. Neema inakupa jina ya ajabu ambayo mtu mwingine hawezi kukunyang'anya. Hiyo ni kazi ya neema. Ndio Paulo anasema ya kwanza, sisi ni wapenzi wa Mungu. Ya pili, tuliitwa na Bwana na tumeitwa juu tuwe watakatifu. Basi achililia, ndio anachia deux points kwa Kiswahili ya Kongo, neema iwe kwenu. Haleluya. Ya pili, salama kutoka kwa Mungu Baba. Haleluya. Baba gani? Baba yetu. Na wapagani na Wayahudi, huyo ni baba yetu. Na Wayunani na wale ambao ni wenye nyumba ya Abrahamu katika Agano Jipya, huyu ni baba yetu. Haleluya. Na Bwana yetu Yesu Kristo. Haleluya. Tuna Bwana ni Yesu Kristo. Sasa Paulo wakati anaandika maneno kusema kwa sababu hii, usisahau ndani ya somo, kwa sababu hii ndugu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na maana. Paulo wakati anaandika maneno haya hakuandikia watu ambao hawakukuwa na neno la Mungu ndani ya maisha yao. Aliandikia wale ambao walishuhudiwa, walisikikwa ya kwamba wana imani, lakini walipungukiwa na kwa sababu hii. Unaona verse ya 8 anasema, kwanza ninashukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu wote, kwa sababu imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Hapo niko kwa sura ya kwanza verse ya 8. Imani ya hawa ndugu yalihubiriwa katika dunia nzima. Manake ni watu ambao walikuwa na imani. Lakini kwa nini Paul atena sema kwa sababu hii mtoe miili yenu kuwa zabihu iliyo hai? Watu ambao wanahubiriwa, watu ambao wanasikikwa na imani yao, lakini hawajaishi yale maisha ambayo Mungu aliwatakia wapenzi wa Mungu walioitwa kuwa watakatifu. Maisha ya utakatifu ambayo itatangaza maisha mapya ndani ya maisha yao, ambayo itatangaza yale maisha Mkristo anastahili kuyaishi, haikuonekana ndani mwao. Lakini imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Waombaji, halo, eske mnajijua? Kuitwa muombaji ni kutoka ngazi ya kawaida Manake wenyewe wangeishi utukufu kwa dunia hii juu ya utukufu ni wa nani? Waombaji. Moize alipopanda juu kwa mlima kuomba, aliposhuka uso yake ilikuwa namna gani? Waombaji, imani yenu inahubiriwa, mnaimba, mnaomba sana, lakini kwa sababu hii mtoe nini? Miili yenu iwe nini? Zabihu takatifu. Yesu alipopanda juu ya kuomba, Biblia inasema nyuso yake iling'aa. Na alipoona Petro anatosha mpanga, alimwambia nini? Rudisha. Mwombaji, kizazi yetu tuue kwa upanga na kwa mawe. Hakuna huzuni sawa yenyewe nilipitia kwa mji huu wa Butembo, wakati mpenzwa wangu niliyefundisha Mombasa alipolala, wenye walinishimamia bila hata ukweli wa waombaji. Wale wale waombaji wakapiga mawe kanisa ya Vungi. Kajiuliza wanaomba nani? Walijua maombi ni nini? Lakini kwa mwisho nashukuru Mungu, kanisa imeniomba usamaha. Wazee, mapasteri wenyewe wamelala, Basolene na wengine wa Makoma na waimbaji wote walikuja wakaniomba usamaha. Na wale wenyewe mlijua waimbaji wale masujaa wale wenye toka Goma, Mwisa, wote walikuja moja kwa moja kuniomba usamaha. Nataka waambia wapendwa, imani ya watu inahubiriwa, na siseme hii juu ya kuweza kudharaulisha mtu, hapana. Mimi ninapigana na waombaji ambao hawajijue kama wanaitwa juu ya nini. Mnaweza kutafuta nguvu za Mungu, lakini kumbi imepotelea. Kwa sababu hii, mtoe mili yenu iwe zabihu iliyo hai. Na hiyo neno nitaigusa kwa siku hizi nne. Nimefanya semina juu ya hii kwa juma mzima na sikuimaliza. Na Ukristo kama leo umepoteza nguvu yake ni kwa sababu verse ya 8 ilisema, kwa sababu imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Lakini kwa sura 12 anasema, kwa sababu hii mtoe mili yenu kuwa zabihu iliyo hai. Na kisha ataongeza, ndio utumishi yenu itakuwa na maana. Ile yote nitaigusa katika siku hizi ambayo nitakuwa na nyinyi hapa. Na Paul wakati kunaandikia hawa wandugu, Paul alitaka waelewe kitu kimoya. Ya kwanza ni ile verse ya 9. Kwa maana Mungu ni mshuhuda wangu ninayemtumikia kwa roho yangu katika habari njema ya mwana wake, namna ninavyowataja nyinyi pasipokuacha siku zote katika maombi yangu. Paul alikuwa na mzigo ya kuombea hawa watu, na katika kuwaombea anasema verse ya 10, nikiomba nifike kwenu sasa katika siku hizi kwa mapenzi ya Mungu nipate faraja njema. Haleluya, nipate faraja njema. Faraja hii sikia, kwa maana ninatamani sana kuwaona nyinyi, niwape nyinyi zawadi ya Roho, mupate kusimamishwa imara. Haleluya, mupate kusimamishwa nini? Imara. Ni kusema walikuwa washimame. Na Paulo sana anasema niwape zawadi za Roho. Hii haiko zawadi ya kusema tapana, zawadi ya miujiza, zawadi ya injilisti, zawadi za mhubiri. Hapana, hii ni kugawa yale ambao anamjua Mungu ndani yake, yale ambayo yanastahili agawe les dons spirituels, yale ambayo yanaweza kusaidia kanisa, kusaidia Wakristo kutoa mili yao iwe zabihu.
Iliyo hai. Haleluya. Na maisha ya Kikristo si maisha ya binafsi, ni maisha yangu na wewe. Tunapokezana maisha ya imani. Hauamini juu uishi wewe binafsi, hapana. Unaamini juu uwe nuru ya ulimwengu, juu uwe chumvi ya dunia. Mimi niko nuru kwako na uko nuru kwangu. Haleluya. Kama maisha yetu unaonaka huyu mama alitengeneza kamodele kamzuri, na wewe unaenda katengeneza. Kwanza haiwaki kisi unaoshenda katengeneza. Leo hii utakakamata tu foto mba naona pelekea tayero, naona hii modele nitengenezee hayo. Sasa ile mkiulimwengu ambayo wametuita ufalme wako uje na mapenzi ya Baba yaliyo mbinguni yafanyike duniani kama mbinguni, ni ile ambayo Paulo anataka. Donc ninaishi maisha ya Kikristo, hapana mie na Mungu peke yangu, hapana, mimi na watu na watu na Mungu. Haleluya. Na hiyo ndiyo maisha ya Kikristo. Na maisha ya Kikristo ya kuongea tu nasema ninaenda tu mbinguni. Oh, umesahau. Mbinguni imeshasema hiyo mapenzi ya mbinguni yatoke kule yakuye hapa, ili ulimwengu jue ufalme imewakaribia. Haleluya. Na ndio naona Paulo anasema kwa verse ya 11 ya sura 1 wa Roma, kwa maana ninatamani sana kuwaona nyinyi, niwape nyinyi zawadi ya Roho, mupate kusimamishwa imara na kusimamishwa imara kwa sababu hii, mutoe mili yenu iwe zabihu iliyo hai. 12, maana tufarijiane mimi pamoja nanyi. Ya kwanza hii, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Haleluya. Sasa tunaanza kuishi sasa kutiana moyo, tunaenda sasa mbinguni pamoja. Imani yangu inakupa nguvu na imani yako inanipa nguvu. Ninakumbuka wakati naandaa mikutano mikubwa, saa ingine nasikia kale kahali ka mtu kanaogopa, nasema itawezekana. Hapo utasikia tu dada ubie kaka nasema no, Mungu alinionyesha na tuko ndani ya kazi kubwa, nikaona wingu hivi. Ah, haleluya, tuende mbele. Amejenga imani yangu na mimi tena ninapata nguvu ya kuendelea. Ndio Paulo anasema tufarijiane mimi pamoja nanyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Haleluya. Sasa sikia, maisha mapya katika Kristo yanaanza wapi? Verse ya 15. Kwa hivi kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri habari njema kwenu mnaokaa katika Roma vile vile. Kwa maana sioni haya kwa habari njema, kwa sababu ni uwezo wa Mungu hata wokovu kwa kila mtu anayeamini. Haleluya. Kwa Muyuda kwanza na kwa Muyunani vile vile, kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandika, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Paulo sana anasema hii, anajua kazi ya Kalvari, anajua kazi ya msalaba, anajua nini ambapo msalaba inafanya kwetu. Ya kwanza, haone haya kwa habari njema. Kwa nini? Kwa sababu hiyo habari njema ni uwezo wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu ni uwezo wa Mungu hata wokovu. Tunapofika kwa msalaba, hiyo ni lugha ya sisi wa evangelist. Tunapofika kwa Kalvari, Kalmela alikuwa anasema oko Kalvari. Tunapofika kwa Kalvari, Kwa msalaba. Tuseme hii ndio msalaba. Ninatoka hii maisha yote niko huku, ndio maisha yangu ya zamani. Hiyo yote niko nayo huku, maisha ya zamani na siyamjua Yesu Kristo. Lakini ninapofika hapa, uwezo wa Mungu unaanza fanya kazi kwa maisha yangu, na inafanya kazi ya kunibadilisha ili nikivuka msalaba, maanake nimeshaamini ya zamani na maneno yote yamekuwa nini? Mapya. Na yale ambayo yamekuwa mapya ndio tunaita nini? Maisha mapya katika Yesu Kristo. Haiwezi wezekana nifike hapa hii uwezo wa Mungu ikose kufanya kazi kwa maisha yangu. Pale tutajiuliza, alisikia habari njema ama alisikia dini? Na ndio naona Paul anasema ndani ya Wakorinto ya pili, anasema maneno yafuatayo. Wakorinto ya pili sura yake ile ya 5 na verse ile ya 17, anasema hivi: hivi kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya, maneno ya zamani yamepita, na tazama maneno yote yamekuwa nini? Mapya. Haleluya! Umefika hapa kwa msalaba na ubakie na maneno ya zamani, haukuelewa kazi ya Kalvari. Ndio maana Paulo anasema kwa sababu hii mwanze toa mili yenu kuwa nini? Zabihu iliyo nini? Hai, tena kuwe nini? Takatifu, na ikuwe nini? Ya kumpendeza Mungu. Haleluya! Watu wenyewe walifika hapa, walianza maisha mapya nyuma ya msalaba. Hakuna tena maisha ya zamani, hii ni maisha mapya. Na hapa ndipo tunaanza kuwa nuru ya ulimwengu. Ni hapa ndipo tunaanza kuwa chumvi ya dunia hii. Ni hapa ndipo tunashimama kuwa barua ya dunia hii inayosomwa na watu wote. Ni hapa ndipo tunaanza maisha ambayo inasema ninyi ni manukato ya ulimwengu huu. Haleluya. Lakini kama ukufika hapa ni normale, wewe utawaza huku hapa mbele, lakini maisha yako bado ingali huku. Na ndio ambaye Paulo anasema kwa verse ile ya 8 ya Waroma moja, anasema imani yenu ni kweli imehubiriwa, lakini kwa sababu hii mtoe mili yenu kuwa zabihu. Mnahubiriwa, lakini pia uwezo wa kazi ya habari njema haionekane kwenu. Juu habari njema ni uwezo unaookoa na unaobadilisha mwanadamu. Lakini kama utasema nimeokoka na hakuna mabadiliko, haukufika hapa. Haukufika hapa. Na sasa tunasema vile wanasema oh, tunawakritike. Hapana, haukufika hapa. Wenyewe walifika hapa, wanabadilishwa maisha mapya. Ngali nakokotana juu ya parcele, juu ya kitu fulani, juu ya nini, waombaji. Hamkufika hapa. Hamkufika hapa. Hapa ndio kwenye Paulo anataka watu wafike, kwa sababu tumeitwa juu ya maisha matakatifu. Na maisha matakatifu haiko rahisi. Na mwenye hii kisomo ya Wakristo alisema uchukue msalaba yako na ufanye nini? Na ushikane. Unawaza sasa alisema ile ni kitu teketeke. Kuchukua msalaba ni kila siku. Hapana leo tena unaishukisha. Ni kila siku. Juu hiyo sasa ndio itatangaza nini? Maisha mapya katika Kristo. Haleluya. Na Wagalatia 2:20, juu leo niko naweka msingi na mko naanza kunielewa. Wagalatia sura 2:20 inasema hivi, 20.
Nimesulubishwa pamoja na Kristo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Lakini ni hai, wala si mimi, lakini Kristo ni hai ndani yangu. Na uzima nilio nao sasa katika mwili ni uzima wa imani iliyo ya mwana wa Mungu, iliyo aliyenipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Nisibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki ilikuwa kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Sikia hiyo neno ambayo kunasema hapa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Alisulubiwa wapi? Ni wakati nilipofika kwa msalaba. Yesu alimaliza kila kitu. Mea anasema hivi, lakini ni hai. Mtoe mili yenu kuwa zabihu iliyo hai. Zabihu ambao haitaishia kwenye madhabahu. Zabihu ambao inapitia moto ili itoke tena na uzima mpya, ili itoke na maisha mapya, ili atangaze utukufu na uzuri wa Mungu wetu. Haleluya. Na hii ndiyo Yesu anasema, Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Ameelewa, ameingizwa katika kifo cha Yesu. Na hii ukitaka kuelewa devoir à domicile, uende soma Waroma sura 6 yote. Yatakuelezea venye niko naeleza hapa. Na sasa Paulo anasema lakini ni hai. Manake tunapoamini Yesu Kristo tunakuya kusulubisha maisha yetu hapa. Na wakati tunasulubisha maisha yetu hapa, uhai wa Yesu Kristo unaanza fanya kazi pamoja na sisi. Utayaelewa tu, kesho nitaigusa. Wala si mimi tena. Huu si mimi ni nani? Wala si ule mtu wa zamani. Wala si mimi tena, ule mtu ambaye walijua ndani ya wanaita le vieux homme. Na Waroma anazungumza juu ya huyo mtu. Wala si mimi tena, lakini Kristo ni hai ndani yangu. Kristo ni hai ndani yangu ni kusema maisha mapya yanaanza. Si mimi tena, mtu wangu wa zamani kabla afike hapa kwa msalaba alibakia hapa, akasulubiwa hapa. Na sasa si mimi tena. Ule mwenye tulimjua zamani haiko tena Saulo, amekuwa nani? Paul. Si mimi tena, lakini sasa ni Paulo. Sasa si Saulo tena wa Damasiki, si Saulo tena mwenye alijua kupiga ngumi, si Saulo tena mwenye alijua kufanya mambo yale ambayo alikuwa anafanya, lakini sasa ni Kristo ndiye anaanza onekana. Ndio tunaita maisha mapya katika Kristo. Na tunaishi haya hapana mbinguni, tunaianza kuishi hapa kwa dunia. Mtu asitudanganye kusema tenda ishi utakatifu mbinguni. Mbinguni itapokea watakatifu, lakini hakutaingia kitu kichafu. Mbinguni ni wenyewe watatoka kwa dunia wako watakatifu, ndio wanaenda ingia. Na wewe ungali nawaza utakatifu yote taanzia kule mbinguni. Na utakatifu wetu haianze kisha kifo ndio wanakuita mtakatifu Kalipi. Hapana, inaanza na niko chini ya jua. Na hii ni kwa nini? Kwa neema. Unakumbuka kule ni kwa neema. Ndio Paulo anasema na uzima nilionao sasa katika mwili ni uzima wa imani. Haleluya. Manake maisha ambayo tunaishi sasa ni maisha nini? Ya imani. Tunahamishwa hamishwa ndani ya dunia, tunatoka ndani ya dunia ambayo iliishi bila hatia yoyote, haijue kama inaenda wapi, dunia ambayo ilikuwa na shida yake, dunia ambayo haina imani. Tulipofika kwa Yesu Kristo kwa neema, tulipofika kwa neema, kunanielewa? Kristo ni neema. Tulipofika kwa neema, Neema ikatupatia uzima mpya, na uzima huu ni ya imani. Sasa tutembee tena na macho yetu ya zamani, tunatembea na macho ya nini? Ya imani. Na ndio unaona kule ndani ya Waroma ile moya alisema hivi kwa ile verse ya 17, kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Tunaanza maisha mapya, maisha ya kitofauti, maisha ya kumtegemea Mungu. Tunaanza maisha ambao yanatangaza uzuri wa Mungu. Ndio maana mpendwa, Paul wakati kunaandika barua hii kwa ile Waroma yetu, tuende pale kwa ile Waroma yetu 12 verse yetu ya msingi ambayo tutatembea naye, anasema hivi: kwa sababu hii ndugu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio utumishi wenu ulio na maana. Utumishi wenu ulio na maana, nataka kusema nini? Ndiyo yale zawadi ambayo Paulo alisema nataka nikie nigawe nanyi. Ndiyo yale maisha mapya ambayo unaanza. Ndiyo yale identite mpya ambayo umepokea. Utumishi wenu ulio na maana haiko kusema call pastoral, hapana. Haiko kusema msalaba kwa kifua, hapana. Haiko kusema kanzu mrefu, hapana. Lakini ni utumishi ambayo maisha yetu yanatoa sasa harufu kwa dunia hii. Watu wanaanza kuona kyote ambao unafanya unaifanya kwa ajili ya utukufu kwa Mungu wetu. Haleluya. Na ukiona hii sura ya 11 wa Roma kwa verse ile ya 25 anasema hivi: kwa maana sitaki ndugu msijue siri hii, ili msijione wenyewe kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umepata Israel mpaka utimilifu wa mataifa umefika. Juu wao Waisraeli wamekatala huyu Mungu, na nyinyi msibakie katika hiyo ugumu. Sasa ninyi neema hiyo imewafikia, gizi nilivyosema kwa Yohane 1:11 na 12, alikuya kwao, wao walimkataa, lakini wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Na sasa Paulo anasema, kwa maana sitaki ndugu msijue siri hii, ili msijione wenyewe kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umepata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa ufike. Kwa sababu hii, haleluya. Hao wenyewe walimkataa kwa sababu hii, ni ambaye mumemkubali nyinyi mataifa, mtoe nini? Mtoe mili yenu iwe zabihu iliyo hai. Haleluya. Na Paulo anasema kwa verse ile ya 28, na juu ya habari njema ya Waroma 11, na juu ya habari njema wamekuwa adui kwa ajili yenu, lakini juu ya kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa sababu ya baba zao. Manake ni kusema wao waache kwa hali yao, lakini sisi tumepata neema kwa hiyo njia. Ndio ukiona verse 32 nasema, maana Mungu amefunga wote pamoja katika kuasi, apate kurehemu wote. Mungu amefunga wote pamoja, na siye wa taifa na wale wa Israeli, siye wote. Biblia inasema maana Mungu amefunga wote pamoja katika kuasi, apate kurehemu wote. Inataka sema nini?
Inahakikisha yale ambayo Waroma 3:23 inasema, kwa maana wote wamefanya nini? Dhambi. Na kufanya nini? Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Manake wote ametufunga fasi moja. Uwe Muisraeli amefanya dhambi, iwe sisi tumefanya dhambi, lakini tupate nini? Rehema tena sisi sote. Haleluya! Kwa sababu hii sisi ambao tutapata rehema tutoe nini? Miili yetu kuwa zabihu iliyo hai. Haleluya! Wote wote wapate rehema. Inatimiza nini? Yohane sura 1 verse ya 12. Kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Haleluya! Na hii ni habari njema. Wandugu zangu ambaye mko hapa, nataka niweze kufunga na neno hii. Tumeitwa kuwa zabihu iliyo hai, na maisha yetu kila siku tutaitoa kuwa zabihu iliyo hai. Na zabihu hii ni ambayo inazalisha ndani mwetu utakatifu na iwe yenye kumpendeza Mungu. Alafu sasa utumishi wenu ulio na maana. Sasa maisha ya Kikristo yenye tutaanza kuishi yatakuwa na valere yake. Kwa neno ingine ni kusema valere, heshima ya maisha ya Kikristo yanaanza katika kutoa mili yetu kuwa zabihu iliyo hai. Kama huyaelewa ile, uko natusindikiza, lakini wewe si pamoja nasi. Kama uelewe ile, utaonekana kuwa pancarte ulipeleka watu na wewe mwenyewe hautafika. Kama uelewe hii, unapoteza muda wako bure. Maisha ya Kikristo ni maisha mapya, na maisha hii yanaanza wakati tunafika kwa Kalvari, ama kwa lugha ya sio wa pastor, wakati tunaamini Yesu Kristo. Kwa sio wa evangelist, wakati tunafika kwa msalaba. Unapofika hapo, unatoa yale yote mtu wako wa zamani, unakubali kuiacha hapa, na ukiacha hapa unaanza maisha mapya pamoja na Kristo. Wala si mimi tena ninaishi, lakini Kristo sasa anaanza kuishi ndani mwangu. Na uzima ambao unaanza nayo ni uzima umetoka kutoa miili yenu kuwa zabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Na Mungu anaanza tukuzwa ndani yako, na Mungu anaanza kukuona, na Mungu anaanza kukujisifia. Umeona kule mtu yangu ambaye hasiyejichafua chafua, unamwona kule ule mtu yangu. Hapana, ni juu nampa gari, unampa na mangombe. Wewe uende tu, umemwona. Ile ni maisha ingine. Na kwa mwisho alimuona, na ule mwenyewe alimuona alibakia mwaminifu mpaka mwisho. Na mpaka ndani ya hiyo maisha mapya ambayo tunaanza ni maisha ya kufanya nini? Kubeba msalaba yako na unajikana siku zote. Na huko alipimwa, sukufuru huyo Yesu na umwache huyo Mungu na umwache, utateseka mpaka sangapi? Alibakia na msalaba yake. Kwa nini tupate raha? Si tulikuja mtupu na tutarudi mtupu? Acha jina la Bwana libarikiwe, tuendelee na maisha Bwana. Ile haiko verse ya watu yote, hapana. Ni ya wenyewe walishapita hii kipimo, wameshafika kwenye ambapo waliachililia maisha yao na wanaanza ishi maisha mapya.
ambayo kwa ulimwengu ni bazimu, lakini kwa Mungu ni uwezo wa Mungu ambayo inaokoa ulimwengu. Haleluya. Wapendwa, tuishi Mungu, tuishi maisha mapya. Mtaona furaha ya kuamini Yesu Kristo, mtaona furaha ya kuitwa wana wa Mungu. Mtaiona, haiko vitu ya kukazana kazana, ni maisha. Haiko vitu hata ya kusema oh, tuvute nio nifanye jeûne 40. Ni maisha. Jeûne yote ianzie hapa, alafu anze enda sasa maisha. Hii ni maisha sasa, ninaenda Kanana. Si vile ndio mnaimba sasa, hautaenda na wingwangwa. Nataka niombe Mungu yale ambayo Mungu amekuzungumzia, umejiweka kwenye kioo hii kubwa. Je, umeshafika kwa Kalvari ama tu imani yako inashuhudiwa? Juu anasema imani yao ilihubiriwa, lakini tena wanawaambia kwa sababu hii mtoe mili yenu. Hii habari njema ni uwezo inayookoa na inayobadilisha. Imani yao ilihubiriwa, lakini mabadiliko haikuonekana kwa maisha yao. Unaweza kuwa hapa na unasema, na mimi nataka nianze maisha mapya, nimeelewa sasa maisha mapya. Na hii haiko kusema hauyasikia habari njema, walikuwa wameshasikia habari njema, kwa sababu wanasema imani yao ilihubiriwa, lakini kutoa mili yao kama zabihu ilikuwa hayafika pale. Imani yao ilihubiriwa, lakini kujua ya kwamba ni wapenzi wa Mungu walioitwa ili wao watakatifu haikujulikana kwao. Waliwaza wanaitwa tu kwenda tu tunaenda. Hapana, maisha ya Kikristo ina bei yake, na bei kubwa ni kufika kwa msalaba. Na ukifika hapa unaitika kuachililia maisha yako, unasulubishwa maisha yako ili uanze maisha mapya. Na hii ni kazi ya Mungu ambaye anafanya. Na hii yenyewe niko naongea, wanaweza kuwa hapa wenyewe hawajafika hapa juu waanze maisha mapya. Kama uko pale unasema, Bwana nataka unisaidie, nataka niende tena mbali na wewe, ninakusihi usimame niombe na wewe. Nasema, Bwana niko hapa, nataka tena niende mbali na wewe, ninakusihi simama tuombe pamoja. Asante mama. Kama uko hapa, ninakusihi. Maisha yenu mnaijua gizi mnaishi, mnaijua na watu wanajua. Eske kweli uzima mpya ni ndani mwako? Kama uko hapo unasema nataka Bwana unipe neema, ni unasimama tu tunaomba. Wenyewe unaona hawana kitu mbele yako. Simama tuombe pamoja. Asante mama. Simama tuombe pamoja. Ni neema tu hii ambayo tena imekukujia leo. Asante sana. Asante. Asante. Unaweza simama tunaomba. Hii ni maisha mapya. Asante. Nakumbuka mzee Kalumela saa ingine alikuwa anatoa nakosa kama toe machozi juu afahamishe watu maneno yenyewe niko nawaambia hapa. Kama kuko mtu mwenyewe anaweza sema niko hapa, nataka nianze maisha mapya. Yanawezekana, tunayaishi ndani ya mji wa Butembo. Tunayaishi. Nimeshawaelezea siku moja namna gani mimi mtu mmoja alikula parcele yangu. Parcele anaikula tena ya fiançailles. Na akisha ikula tena tulikuwa naimba naye. Mimi naangalia mimi sasa huyu ni kitu gani? Siku moja ananiambia niseme unifanye kenye unataka. Nikamwambia nifanye kenye mimi nataka. Nikamwambia mimi nakuachia Mungu. Ikaishia pale, tukaendelea na maisha. Ile parcele nilisahau, tukaendelea tena ya fiançailles. Tafanya mariage miezi mbili nyeko mbele, uko naanza jenga kanyumba kako, je wanakukulia kale ka parcele.
Lakini tunaonanaka, tunasamea, tunasalimiana, tunacheka. Neema yangu ni ingine na neema yake sitawaambia kama iko namna gani. Lakini akiniona anakiaka tena anasema, "Pastor, niombee na mie." Mekufungula kinywa kusema unisamee nilikulaka parcel yako ishashindikana. Na mie siwezi mwambia juu nilimwambiaka vile mimi naviachia Mungu. Tuendelee na maisha. Unaweza kuwa hapa uko na makasa wazile, umeshindwa kuishi maisha mapya. Simama tuombe. Hii ni neema. Ukristo haiko midomo, Ukristo ni maisha. Na nguvu ya Ukristo ni wakati wanaona mabadiliko ndani ya maisha yako. Ndio nguvu ya habari njema hii. Lakini kama watasikia maneno hakuna mabadiliko, oh, unachelewa sana. Unachelewa sana. Hivi kama kuko mtu mwingine ashimame tuombe hivi, tushukuru Mungu juu ya neema hii. Tunasema asante kwa ninyi ambaye mmejitoa kwa kushimama. Mungu awabariki. Na sisi wote tutaungana nao tushimame tuombe nao. Papa Mura wa Yesu kuya tuombea.
Basi wakuye hapa sababu tunawaombea.